Kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa. Vile vile basi hapa niko na mwanabunge, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Mimi kwa majina inaitwa Josephat Odhiambo ama Jose kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa.
Bila shaka basi ukumbuke kwamba hapa Chokaa kila mtu ako na uhuru wa kuleta maoni yake. Vile vile basi hapa mwanabunge huyu ni mwana two term. Ningependa atuambie yako two term katika urais ama hadi governor.
Mimi niko kwa two term kwa kuanzia urais hadi governor. Na mimi hapo hakuna mambo ya kwenda kando kando. Two term rais, two term governor. Kwa sababu rais anafanya kazi ya maana sana. Tukikuja kwa governor pia anafanya kazi ya maana sana. Sasa ndio maana nasema ni two term. So mimi nataka kuambia wana Kenya, nataka kuambia wana Nairobi, kama wewe ni unapenda hii country, kama wewe unapenda Nairobi, pigia William Samoei Ruto kura na upigie Governor Sakaja kura, kwa sababu hata Raila Amolo Odinga alituacha hapo kwa broad based government. Na sisi mambo ya maandamano hatuendi maandamano. Kuna watu wengine wanataka kutupeleka kwa street. Mambo ya street sisi tuliacha mambo ya street. Saa hizi sisi tuko kwa broad based government. Wewe kama ni unataka maandamano, chukua watoto wako uende waandamane. Sisi vijana tumechoka kutumiwa. Saa hizi mtufanyiwe kazi. Vijana mambo ya maandamano tumekataa kabisa. So wewe kama unafikiria tutatupeleka kwa maandamano, hiyo ni yako. Juu sisi sana sana jamii ya Wajaluo tumetumika vibaya sana. Kwa kila kitu kidogo ni maandamano, kila kitu kidogo ni maandamano. Saa hizi Baba Raila Amolo Odinga na alituambia ametuacha kwa serikali ya William Samoei Ruto ambayo ni broad-based government, na akatuacha kwa mkono ya Sakaja. So watu wenye wako na maneno ingine ya maandamano au waende waandamane huko, lakini sisi tuko kwa serikali.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba Sakaja ni mtu mwenye ambaye amefanya kazi vizuri kulingana na wewe, ni mtu mwenye ambaye amekuwa akijali maisha ya watu. Vile vile basi kuna vile juzi ulikuwa ukisema kwamba analisha watoto chakula, ni shule zote ama baadhi ya shule?
Ni shule zote mtoto ana tap to eat, shule zote za serikali una tap na una eat na shilingi 5 bob shillings peke yake. So kitu kingine nataka kuambia wana Nairobi, enyewe huyu Sakaja amefanya kazi sana, lakini kuna watu ambao wako na wivu na vitina ndogo ndogo. Kama wewe hukuzaliwa na dimpo, mbona unaonea dimpo za mwenzako ni wivu? Ati wewe kazi yako ukienda kucampaign unaona tu dimpo za Sakaja, ukienda kucampaign dimpo za Sakaja. Hata wewe toboa tu nini yako ili ukuwe na dimpo, lakini wachana dimpo ya Sakaja. Kujeni na ajenda zenyu wenye mnatupatia, mnataka kufanyia na Nairobi nini? Lakini siku tuambie mambo ya dimpo. Dimpo hiyo sio sera. Hata kama ni dimpo, hata wewe si basi ukuwe hata na dimpo basi. Wachani Sakaja wetu akuwe na tutampatia kura. Huyu jamaa anafanya kazi sana kwa bidii sana. Kwani Sakaja niye amewakosea? Sasa zote tu Sakaja, Sakaja, Sakaja. Sakaja ni mtu ambaye anafanya kazi. Watoto wetu saa hizi wanakula juu ya Sakaja. Angalia Nairobi. Nairobi saa hizi ni safi. Kila pahali mitaro imesafishwa. Angalia nini? Angalia kanjo. Vijana wameandikwa kanjo wengi sana. Wengine ni maskari kanjo, wengine wanafagia mtaani. So nyinyi mnataka mnatuambia Sakaja aende wapi? Sakaja ataenda wapi? Sakaja tunakupatia, maliza tena tukuongezee term nyingine, ukimaliza baadaye ukuje utafute kitu kingine tutakupatia. Yes.
Na je, katika urais, na kama nyinyi wandani wa serikali zimesema kwamba huko two term katika serikali, huenda Mheshimiwa Ruto akasimama na kiti cha ODM mwaka 2027. Je, ni kweli ama ni maneno ya watu?
Kenye nataka kukuambia, Rais William Ruto asimame na ODM, asimame na UDA, asimame hata na akuja hata na chama gani, tutampatia kura kwa sababu ni kazi ambayo anafanya. Sisi hatuchagui Rais William Ruto kwa sababu anakuja na ODM ama anakuja na UDA ama anakuja na chama gani ama akuja na KANU. Tunachagua William Samoei Ruto kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. So wewe Rais William Ruto tunakurudisha asubuhi na mapema, na najua hiyo siku by saa 3 wewe utakuwa umesha shinda tena. Hapo hata hakuna mwenye, Bwana Rais, hata usikuwe na wasiwasi. Juu mimi hata sioni wenye washindana nao. Sioni wenye washindana nao hata kidogo. Wenye naangalia hapa hao tumesha shinda. Kazi yao tu ni kupiganisha Wakenya. Mara sijui nini, mara sijui ukabila. Hakuna kitu, hawana ajenda. So William Samoei Ruto, mimi hata sijaona mtu ambaye unashindana na wewe. Hii kitu umechukua asubuhi na mapema, Mheshimiwa Rais. Yes.
Kuna baadhi ya wengine wanauliza kwamba huenda basi kama Mheshimiwa Ruto atashinda, je, anaweza achukua mgombea mwenza kutoka kule ODM ama bado atakuwa na Kindiki kama we mndani wa serikali?
Hiyo Wakiamua ni kuchukua Wanga ni sawa, wakiamua ni Kindiki ni sawa, lakini mi kenye naambia watu na kenye naambia wa Kenya na kenye naambia vijana, mambo ya kwenda barabara ndio hatutaki. William Ruto kama ataenda atachukua Wanga, atachukua nani ama nani, sisi bora tunajua tuko kwa two term na tuko kwa broad based government. Yes.
Aya, bila shaka basi hayo ni maoni ya maandamano mwenye ambaye amesema kwamba hataki maandamano kwa vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliwaacha kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Ningependa ukaweze kumalizia maandamano kwa sababu huenda basi bunge hili ukumbuke kwamba linaenda kulonchiwa siku ya Jumamosi katika eneo hili la Chokaa.
Mimi nataka kwa invite watu wote wawe wa Kenya, wawe wa Chokaa, wawe wa Embakasi East kwa hii launching yetu ya bunge la wananchi Chokaa. Hata Gaucho hao ni watu ambao wamekuwa wakipigania sana bunge la wananchi. Gaucho mimi nasikia hata watu wakiataka Gaucho. Gaucho hakuna makosa amefanya. Gaucho kwanza, kama kuna mtu ambao kuna vijana ambao wamepigania ODM ni huyo Gaucho. So Gaucho mimi hakuna makosa amefanya. We Gaucho kuja hapa launching, tunakuinvite. Wewe ni kijana mzuri sana na wewe ni diehard wa ODM. Tumeona umekuwa ukitembea na ODM, umekuwa ukitembea na Raila Amolo Odinga. So Gaucho usikuwe na wasiwasi, kuja hata Chokaa hapa na tutakukaribisha Gaucho. Yes.
Aya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.